God. Ella, go downstairs. I'm coming. Mommy's recording. Okay. Hmm? Mzee.
You made me see.
Ella. Nenda chini nakuja, mami.
No.
Okay, love you. And right now, I'm retaining the peace, of which is going to be my next point. And yes, all in all,
Mommy, I need
habari, karibuni katika kipindi cha Tujengane na Pamela. Topic ya leo naenda kuiongelea ni kitu ambacho nimekipractice and I believe I haven't really gotten there, lakini niko katika good space. Naenda kuongelea amani. Amani haiwezi kupatikana kupitia katika materials, haiwezi kupatikana kupitia mtu, haiwezi kupatikana kupitia kama ni mme au mke. Huwezi ukaipata katika vitu au katika pesa, bali amani unaweza ukaipata iko ndani yako tayari. Naamini Mungu alivyotuumba alikuwa ameshatugaia, ila sasa tunapokuwa tunakuwa wakubwa, environment inakuwa inatucorrupt sana. Sasa tunaenda kuangalia jinsi gani ambavyo mtu unaweza ukairudisha ile amani, kwa sababu tayari unayo na amani inapatikana ndani yako. Kwa hiyo please stay tuned, tutaenda kuangalia ni jinsi gani ambavyo unaweza ku retrieve hiyo amani na ukairetain ili uweze kupata happiness. Karibuni. Amani ni nini? The way I believe, amani ni utulivu. Amani ni usalama ambao unakuwa ndani yako. Kana kwamba it doesn't matter stresses ambazo zinakuwa zina go on around you. Let it be labda ni watoto wanakuwa wanakusumbua au ndoa au kazi au just chochote kile ambacho kinakuwa kina go around you ambacho kinakuwa kinakustress. Unakuwa tu unachagua peace, unachagua amani ikae ndani yako. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unaweza ukapractice hii amani ikakaa katika moyo wako, na it doesn't matter whatever, kwa sababu at the end of the day unavyokuwa unaitafuta hii amani ndio inakuwa inakuletea furaha, ndio inakuwa inakuletea ile kuridhika. Yani unaridhika, it doesn't matter una pesa huna pesa, it doesn't matter una watoto huna watoto, it doesn't matter una mme hauna mme, it doesn't matter what you have. Lakini ukishajua tu kwamba I deserve this peace katika maisha yangu, basi you can seek it and find it. Kuja tuangalie points. Kitu kimojawapo ambacho mimi nimekipractice na naendelea kukipractice every single day ni mazoezi ya kupumua. Mazoezi ya wanaita ya kubreathe in and breathing out. Kuna wengine wanapenda sana kukaa mida ya jioni. Ella, I'm right back. Yes, the joy of having kids. Okay, tuendelee. So nilikuwa katika point yangu ya kwanza, kufanya mazoezi ya pumzi.
You made me see.
Ella, nenda chini nakuja mami.
No.
Okay, love you. And right now, I'm retaining the peace, of which is going to be my next point. Yes? Hata kama uko busy, unataka kufanya chochote kile ambacho unataka kufanya kazi, unataka kufanya shughuli yako, lakini kuna peace ambayo unakuwa nayo. Yani you just have to take a deep breath na kupumua. Listen, I have this oil inaitwa lavender. It is very good kwa kurelax. Kuna watu wanapenda kufanya mazoezi ya pumzi, kupumua. Unapumua, unavuta pumzi sekunde 4, unaihold, yani upumue, unaihold kwa sekunde 7 and then una breathe out kwa sekunde 8. Sasa imekuwa proven ki biolojia kwamba unavyokuwa unapumua unakuwa unapelekea taarifa katika mwili wako, katika ubongo Kwamba huu mwili unataka ku relax, unaona? Alafu unapokuwa una release ile air, kuna chemical ambayo inakuwa released kisayansi. I think kuna neno ambalo naanza, I think inaleta na letter P. Hiyo chemical inapokuwa released tu, basi hiyo mwili wako unakuwa una relax, unaona eh? Kwa hiyo njia mojawapo ya kuweza kupata peace ni kufanya haya mazoezi ya kubreathe in na kubreathe out. Chukua hata 5 minutes, tafuta sehemu iliyokuwa quiet. Wengi wanapenda kufanya in the evening, ambako anakuwa ameshafanya mambo yake yote, anatulia sasa, anataka ule mwili wake urelax ili aweze kulala vizuri. Me, I like to do it in the morning. Kazi yangu ina mambo mengi sana, ina so much. Kwa hiyo what I do, nawasha candle, naiweka pembeni, na sit down katika ile unakunja miguu na kufanya ile process kama unafanya yoga. I take lavender oil, put in my hands, najipaka kwenye na inusanusa, afu najimassage hapa kidogo, kwa sababu the smell, it calms you down automatically. Na whether unaiwasha candle, hata kama usipowasha candle, lakini tu unakuwa unakaa chini na kuanza kufanya mazoezi ya kupumua. I find it like my day inakuwa inasaidia sana, inakuwa ina make my day to go smooth, na ninakuwa najiwekea ile peace na utulivu ndani yangu, kana kwamba hata ninapokuwa na deal na patients wa aina mbalimbali, whether wamekuja na stress zao, wamekuja na magonjwa ya aina yao, yani au nakuwa na deal na colleagues, kwa sababu mi environment ambayo niko nayo it is very oh God. I need to record this today kwa sababu nisipoirekodi hii leo it will take another week or so to be able to record. Kwa hiyo niko na mwanangu na she's sort of like under me. Right. Ella, what are you doing? Don't hide. You want to say hi?
Yeah.
Say hi a bit.
Hi.
Okay, can you go now? Because mommy needs to record because you're a good girl. Right. Sasa hivi tunaenda kwenye point ya pili. I hope point ya kwanza imeeleweka. Point ya pili, connect back to nature. Nature, tumetoka katika nature and I find it lazima utapata amani kama mfano kuwa mtu wa kutembea. Tembea, angalia miti. Kama una sehemu ambayo unakaa karibu na river au sea, nenda ukaangalia hata mawimbi jinsi yanavyokuwa yana move. Breathe as you walk, pay attention to the sky, inakuletea peace. We have come from nature and we are going back to nature. I find there is such a connection and peace when unavyokuwa una get to experience nature. Kama unakaa karibu na misitu au woods, it's good to go back and walk in the woods. Kingine, chunguza mawazo yako.
Where the pen, Mommy? Where did the pen, Mom?
It's downstairs, Ella.
I can't.
Look for it. If I gave it to you. Okay.
This.
Okay, there you go. Bye.
You have a big one.
Yes, no, that's a purple one. It's fine.
A purple one.
Okay. Point ambayo nilikuwa naiongelea ni Mungu wangu. But I have the peace inside of me, trust me. Sikiliza to your thoughts. Sikiliza mawazo yako and pay attention to mawazo yako. Mawazo yanachangia sana katika mtu kukosa amani. Ni mawazo ya aina gani ambayo unakuwa unayawaza? Na pia jijengee tabia ya kuandika chini. Unakuwa unawaza maybe finances sana, mambo ya pesa labda, au unakuwa mawazo yako unawaza labda watoto wanakusumbua, au kama ni ndoa, au yani chochote kile ambacho unakuwa unajikuta kwa asilimia kubwa unakuwa unawaza, andika chini. Alafu unapokuwa unajijengea, chukua hata space ya 1 week, alafu unapokuwa unajiwekea ile tabia ya kuandika chini, ya kuandika chini, ya kuandika chini, sasa ndio utajijua ni kitu gani ambacho kinakuwa kinakupotezea amani au kinakufanya wewe ukose amani. And tafuta namna ambayo unaweza ukajisaidia ili uweze kupata hiyo amani. Na kama kuna kitu ambacho kinakuwa kinakusumbua, tafuta. Hakuna kitu, hamna kitu ambacho kinakosa njia. Hivi vitu si vigeni chini ya jua.
Na hakuna kitu ambacho hakina solution, kila kitu kina solution. Kwa hiyo ukishajua ni akili yako, mawazo yako yako katika state ya aina gani, wewe unawaza sana labda jinsi unavyokuwa unakuza watoto wako, au unawaza, inaweza kuwa hata ni past, labda kuna past experience umeipitia bado inakusumbua. Andika chini, alafu natafuta namna ambayo unaweza ukapata msaada. Kama ni wewe mwenyewe unaweza ukaisolve, kama unaweza ukatafuta ndugu, kama unaweza ukatafuta professional help, psychological help. Kwa sababu hii yote hii ni ili tu uweze kujipatia amani ndani ya moyo wako na uweze kuwa na furaha at the end of the day. Again, pesa haiwezi kukuletea amani. Tunajua watu wangapi ambao wana pesa lakini haziwaletei amani. Mke au mume hawezi kukuletea amani. Amani inapatikana ndani yako. We mwenyewe ndio inabidi uiseek, we mwenyewe ndio uitafute. We mwenyewe ujichunguze ni vitu gani ambavyo vinakuwa vinakufanya unakosa kukaa katika situation ya peace. Kama sasa hivi umeona mtoto wangu ameweza kunisumbua. Mimi na watoto watatu. Mmoja yuko katika age hii, mwingine age hapa katikati, mwingine yuko age ya chini. Huyu ndio yuko age ya chini. Wengine wametoka. Kwa hiyo niko naye mwenyewe. And kuna wakati ilikuwa kabla sijawa na huyu mdogo, wakati niko na wawili, ilikuwa hivi, oh, this time sijawasha taa. I have good light, isn't it? Ooh. Okay. Yes, kuna wakati nilikuwa najitafuta najikuta nakuwa so much stressed kwa sababu watoto wanakuwa wananijia, wanapiga makelele, wanaongea hivi, wanagombana, kuna hiki na hiki, kuna situation hii, kuna shida hii. Kwa hiyo ikawa jamani, yani leo napata distractions. Kuna neighbor amepita anacheka. Ananifurahi. Anyway, this video Mungu isaidie. I hope itaeleweka. I know there's so many distractions, naomba mnisamehe, but I hope you get a point. Anyway, yeah, kwa hiyo watoto walikuwa katika hii stage ambayo mimi walikuwa wananipelekesha yani mpaka unaweza ukafunga mlango ukasema kuja nitoke nje nikae 10 minutes nirudi ndani. Then ilifikia point then na huyu watatu, now I know how to handle my peace. Huyu mkubwa atakuja na situation yake ya kikubwa kubwa, huyu wa katikati atakuja na situation yake katikati, na huyu mdogo atakuja na mambo yake ya kitotototo. Kwa even if they come at the same time, I breathe a bit and I'm calm. I'm like, you know what? Take it easy. These are my kids. I wanted them. I love them. Let me just take it easy. Kwa hiyo nimeshajifunza kuwa na peace hata kama kuna makelele huko nje, hata kama watoto watanipigia makelele. Before I had this last one, labda ningeandika chini mambo mawazo yangu na kwamba watoto wananichanganya. Watoto yani labda mawazo yangu ndio yangekuwa hayo. Like how do I solve it? Kwa na mimi ningejiandikia, okay, ninaweza nikaisolve hii issue kivipi? Unaona eh? Kwa hiyo ningetafuta tu njia, au labda ningeweza kupigia marafiki simu, hivi wewe hii issue unakuwa ungefanyeje au wewe ulifanyeje? Unaona eh? Lakini sasa hivi I'm at such peace kana kwamba hata kazini kuna mambo yanakuwa yanaendelea, I have my peace. I have my peace inside. Kana kwamba kuna hiki kimepotea, kuna dawa tumekosea dawa, kuna patient anafanya hivi, kuna hiki, kuna hiki. There's so many stressors, lakini I have my peace. I'm like, okay, how am I going to solve this? I am not going to be like, oh my God. Mm-mm. This needs solving. The peace we have inside of us. You just have to practice. And point nyingine pia, kubali. Kuwa mtu wa kukubali. Kazini just the other day, kulikuwa kuna mtu ame leave a tot, ameacha kama stuli, sijui tuseme, kama ndoo ya kuwekea madawa. Alikuwa ameisahau, I think alikuwa ametoka akasema anarudi. Mtu mwingine akaja akajigonga akaumia kweli. Akatukana. Alafu akawa amekasirika. Alipokuwa amekasirika, colleague mwingine alikuja after an hour. You can't believe what so and so amefanya. Ameacha hiki. Then nikajigonga nimeumia. And I'm like, this is an hour later. You just, why don't you just kubali kwamba imetokea? Forget it. And ukiwa mtu wa kukubali na yenyewe inakusaidia kuwa na amani. Huku kuna vitu ambavyo vinakuwa viko famous ambavyo ni road rage. Ukiwa unaendesha gari, mtu mwingine anaweza akaja tu akakuingilia kati, mwingine akaamua kukupigia honi out of nowhere, you haven't done anything wrong.
Then una find mtu mwingine anajibu, mwingine anakasirika, mwingine anatukana, mwingine anaweza kashuka, and I'm like, mimi mtu yeyote anifanyie chochote, I'm like, I'm at my zone, I am at peace. Nimekosea, I'm sorry, nimekuomba msamaha. Sijakosea, it is your issue, I am not going to curse at you. Instead, na I think nitakuombea kwa sababu naona kama utakuwa na issues. Kuwa mtu wa kukubali situations, kuwa mtu wa kukubali matokeo, kuwa mtu wa kukubali just anything, especially vitu ambavyo unakuwa huwezi ukavicontrol. Kubali and keep your peace. Okay, point nyingine, kuwa mtu ambaye ni mwepesi kusamehe na kuwa mtu ambaye ni mwepesi wa kujisamehe hata wewe mwenyewe. Unajua watu, as we are growing, kuna past mistakes ambazo mtu unakuwa umefanya. Kama ni wafanyia marafiki zako, kama ni just anybody, kama kuna mistakes ambazo unakuwa umefanya na unafikia point unasema hivi, kwa nini nilisemaga hivi? Hivi kwa nini nilifanyaga hivi? Jisamehe. Hiyo nayo yenyewe inaweza ikawa ni kitu, ni issue ambayo inakuwa inakukosesha amani. Ila pia kwa mtu ambaye ni mwepesi wa kusamehe, ukiwa una hold grudges na yenyewe inakuwa inakukosesha amani, kwa sababu kuna mtu ambaye unakuwa umemweka katika moyo ambako hastahili kuwepo. Unakuwa umejiwekea katika hali ya kujichumia tu dhambi ya umemweka tu mtu katika moyo ambako si ajabu hata na yeye mwenyewe hajui. Kwa hiyo hata kama ni kosa la aina gani ambayo mtu amekufanyia, let it go. Create space for peace in your heart. Ila pia kuwa mtu ambaye unaishi bila uoga, na yenyewe inaleta sana peace. Be unapologetic in values ambazo unakuwa umejijengea wewe mwenyewe katika maisha, katika decisions ambazo mtu unakuwa umeamua kufanya. Usiwe muoga kusema kwamba huyu mtu atanifikiriaje kwa sababu sitaki kufanya hiki au natakiwa nifanye hiki. Naweza nikatoa mfano labda katika finances. Unaweza ukasema okay, ikitokea issue ya aina hii, mimi kiwango changu cha kuchangia ni hiki. Alafu ikaja labda, I don't know, au mfano katika kukopa. I don't know, me I've experienced some hardships katika when it comes to money with friends. Money inaweza ka break friendships. Kwa hiyo ilifika a point ambako nilisema kwamba money with friends don't mix. If you're my friend, I want to give, I'll give it to you. But kukopeshana, no. Kwa hiyo ilifika a point ambapo nilisema kukopesha mimi it's not gonna work for me. And you have issues, I will help you. Lakini haya mambo ya kukopeshana ina break sana a friendship. Au labda nimeweka kiwango kana kwamba if I cannot, if you are coming for a £500 and I know this can break a friendship, and I know it's not about money, but I'm like, okay, maybe I can give you a 200 and I'm ready to lose it. I'll do that and I'll be unapologetic about it. That's just an example. Au the way you're raising your kids. Mtu mwingine anaweza akaja tu akasema hivi, kwa nini umefanya hivi? Why are you doing this? Just trust in your own values. Trust in what you have set. Be unapologetic about anything. You know, see, usi feel like you have to answer to anybody, and that will create a peace in you, kwa sababu una values zako, una beliefs zako, and that is you. It's not about them. If they think otherwise, beside what you believe, then it's up to them, and they are not friends to keep, kwa sababu they are not trying to understand your space. Unaelewa, eh? Kwa hiyo be okay with it. And yes, all in all,
Mommy, I need
okay, tuendelee. I am so sorry. This video itakuwa the funniest video to edit kwa sababu the amount of disturbance ambayo nimeipata haijawahi tokea. Okay, so tuko kwenye point yetu nyingine. If I remember, I don't even remember the numbers, and I think I didn't start saying with numbers. So let me just wrap up this video. A few other things ambazo mtu unaweza ukafanya ili uweze kupata amani.
For bed.
Oh my God. Ella, I thought you promised. Okay, tuende kwenye point yetu nyingine.
Point nyingine ambayo naweza nikasema ambayo inaweza ikakusaidia kukuletea amani, usiogope watu wanakuwa wanakuwazia nini, usiogope kuwa judged. Whether hata kama mtu anakuwazia mazuri, it doesn't add anything. Same goes to hata kama wanakujudge vibaya au wanakuwazia mabaya, it doesn't change anything about you, it doesn't affect you. Kwa hiyo tujijengee kuto kujali watu wana unless unafanya vitu vilivyokuwa hivyo, then yeah. Lakini kama you're okay, unaishi maisha yako, unafanya shughuli zako and unaendelea maisha, unaendesha tu maisha yako kawaida, kwa kweli watu wapo there to judge. Kwa hiyo you shouldn't be your business to care what other people are thinking about you. Yeah. Okay, I'm coming, Ella. Okay, point yetu nyingine, concentrate on what's important ili tu to keep your peace. Choose vitu vya kufanya na vitu si vya kufanya. Unajua sometimes tunakuwa tunaji overload. Kunakuwa kuna commitments tunakuwa tunazileta katika maisha yetu, you really shouldn't be doing them. Unafanya labda kumplease mtu au kumplease rafiki, lakini in all honesty, maisha yana mambo mengi. Kwa hiyo choose your commitments to keep your peace. Choose kitu ambacho kiko important for you au to you, and what's not important, just leave it. So yeah, especially with technology now, na inakuwa inatuletea mambo mengi sana, kwamba kuna hiki cha kufanya, kuna places to go, there is this to do, there's this to explore. I mean, just take it easy and choose what's important. Work out, prioritize your things. Ujue which one is more important for you to do and what's not important to do. Okay, don't be sorry, it's fine. I'm coming, okay? So yeah, I trust families first for you to keep your peace. Your family, familia yako inabidi iwe ya kwanza. Mungu awe wa kwanza. You should work, kazi yako lazima iwe on top and vingine vifuate. So in order to keep your peace, jua kuprioritize what's important and what's not important, viwe vya mwisho. Sometimes tunakuwa tunakosa amani kwa sababu unakuwa unafanya vitu vice versa. Unakuwa ni mtu wa kuplease marafiki alafu familia yako inasuffer. Unakuwa ni mtu ambaye unaona bora nifanye activities in order to mimi nionekane kwamba I am so much involved, kwamba I have so, you know, I want nionekane kwamba nina contribute to society au nionekane kwamba niko on top au mtu huyu aweze kunipenda au bosi. Hapana. Hapana, I don't know. Me to me, I believe that unavyokuwa una make your family first, wanakuwa wanunguniki. Wanapokuwa wananungunika lazima itakukosesha amani. Hata unapokuwa unarudi nyumbani unakuwa guilt, una end up kununua things they don't need, they need your time. Unapokuwa haumtangulizi Mungu, kuna amani ambayo inakuwa inakosekana, kwa sababu unakuwa you don't go back to your creator, you don't have a connection, kwa amani inakuwa inakosekana. And unapokuwa you don't get the time to slow down, to breathe, to relax, amani inakuwa inakosekana. Unapokuwa unakosa ku go back to your past and face, just face your past and face your mistakes and face your fears and just face whatever is bothering, even the pain that is bothering, face it. Itakuletea amani. Forgive, let go, and just accept things the way they are, kwa sababu you cannot control them. That such is life. So choose peace, inapatikana ndani yako. Just get it, practice it, and yes. Asanteni kwa kuwa pamoja nami. Hii video itakuwa ina interruption nyingi sana. I'm sorry I couldn't control it. And mtoto wangu amekuwa anakuja na kuondoka, amekuja na kuondoka katika hii sehemu ambayo ninaishi mimi sina msaada. I have to deal with that. Kama ilikuwa ni siku kurekodi leo, ingebidi nisubiri mpaka end of the week, na ingekuwa mbali sana kwa sababu sijarekodi siku nyingi. So I hope nimeeleweka. Kama kuna maswali, kama kuna anything please you want to add, you're welcome. And yes, kama kuna mtu ambaye anakuwa unaona hii video itamsaidia, please share. Be my honor. And mpaka hapo tutakapoweza kuonana tena, naomba ni Waache. Muwe na wiki njema. Have amazing time. Thank you. Bye.